A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika vidokezi vyangu leo ningependa kuzungumzia kuhusu riziki. Amesema Mwenyezi Mungu katika sura Hud aya 6 baada bismillahir rahmanir rahim. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote katika ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Mwenyezi Mungu. Yaani kila kitu ambacho kiko hai Mwenyezi Mungu amekipangia riziki yake. Maana riziki ni chochote kile ambacho chamwezesha mwanadamu kuweza kuishi katika hii dunia. Kuweza kuishi kitu ambacho mwanadamu aweza akikitumia ataishi vizuri katika hii dunia, basi hiyo ni riziki. Riziki zimegawanyika mara mbili, riziki ya roho na riziki ya mwili. Riziki ya mwili ni hizi riziki ambazo twala, mavazi na kadhalika, na riziki ya roho ni ile imani, elimu ya dini na kadhalika. Tunaambiwa katika kuomba tuwe tunaomba riziki za roho, kwa sababu riziki ya mwili huwa ni guarantee madamu tuko hai. Kama ilivyosema aya, hakuna chochote ambacho mnyama yoyote ambaye yuko katika ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatuna haja kupaparika ama kusumbuka na kuomba sana kuhusiana na riziki za mwili. Ndio tuweza kuomba Mwenyezi Mungu apanue, lakini tunapoomba dua ya Mwenyezi Mungu atupanulie riziki, mawazo yetu yafaa kwanza yawe katika riziki za roho, imani yetu, ilmu yetu na kadhalika. Pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Isra aya 30 baada bismillahir rahmanir rahim, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika Mola wako huongeza riziki kwa anayemtaka na huibana kwa anayemtaka. Hakika yeye ana habari zote na yeye ni mwenye kuona kitu. Mwenyezi Mungu kumpa mtu riziki anayemtaka, yani haimaanishi kama kuna baadhi ya watu yawaonea ama hawapi riziki zao vile inavyopaswa, ama anaposema huibana kwa anayemtaka vile vile haimaanishi kama kuna mtu ameonewa riziki yake ikabanwa. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, lazima hilo tukumbuke na tufahamu. Haonei wala hapendelei. Anapompa mtu kitu, anapompa mja wake kitu, amempa ni mtihani, na vile vile anapomnyima mja wake kitu, anamnyima kwa kuwa ni mtihani. Na pia kwa uadilifu wake anajua nani yuastahili nini, kinyume na ufahamu wetu sisi. Yeye Mwenyezi Mungu anajua nani yuastahili nimpe nini na nani yuastahili nimnyime nini. Ndio maana tukaona kama riski zetu hazitoshani. Riski za roho na vile vile riski za mwili hazitoshani. Kuna wengine tunaona kama wamebarikiwa zaidi, kuna wengine tunaona kidogo zimebanwa zaidi. Wote hawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kama yuwapatia mitihani. Mtume amesema pia kuwa Mwenyezi Mungu anagawa mafungu ya riziki kwa wingi na kwa uchache, kuwapa waliotajirika, yani walio matajiri na wale ambao hawana, na ni mwadilifu katika ugawaji wake. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu katika ugawaji wake, ili amjaribu kwa utajiri yule anayemtaka, na vile vile amjaribu kwa umaskini yule anayemtaka, na ili aweze kujaribu shukrani na uvumilivu kutoka kwa tajiri na maskini. Yaani huyu tajiri nikimpa riziki kumzidishia, je, ataweza kushukuru ama hata atajisahau katika kutoa shukrani? Na huyu maskini vile vile nitakapomnyima riziki, nitakapomkatia riziki yake ama nitakapoibana riziki yake, je, ataweza kuwa na uvumilivu ama atakuwa na roho ya kutapatapa? Kama nilivyotangulia kusema, riziki ya kila mtu imekadiriwa. Hakuna haja ya mtu kwenda mbio zaidi ya masaa yale ambayo yafaa aende mbio kwa ajili ya kutafuta riziki, wakati Mwenyezi Mungu tayari ashamwandikia riziki. Kuna hichi kisa ambacho kilitokezea cha Nabii Musa alayhi salam na chungu. Nabii Musa alikuwa yuko baharini na akamuona chungu amebeba tembe ya mchele. Sasa ile kumwangalia, akienda ule chungu ufuoni, na alipofika ufuoni akatoka chura chini ya maji, akaja mpaka juu Akafungua mdomo na yule chungu akaingia kwenye ulimi wake wa yule chura. Ule chura alafu akazama ndani ya maji. Nabii Musa yuko pale yamuona. Baada ya kama saa moja hivi yule chura akarudi tena juu ya bahari, akafungua mdomo na yule chungu akatoka kenda zake bila ile punje ya mchele. Nabii Musa akataka kujua, akamuuliza Mwenyezi Mungu, hii yaashiria nini ama yaonesha nini? Mwenyezi Mungu akasema, chini ya bahari kuna jiwe, chini ya hilo jiwe kuna chungu ambayo yaishi huko, ni mzee na ni kipofu, hawezi kujitafutia riziki. Sasa huyu chungu huyu ambaye yaishi nchi kavu huja akabebwa na huyo chura akamsafirisha mpaka kwa yule chungu mwenzake kumpelekea ile riziki yake. Ndio maana alivyoingia alikuwa na punje ya mchele, lakini alivyotoka akawa hana. Sasa kutokana na kisa hichi tuona kama Mwenyezi Mungu hamsahau mdudu chungu, mdudu mdogo kabisa, hamsahau, yuko chini ya bahari, chini ya jiwe, chini ya jiwe kabisa, kwenye giza kule, lakini hawezi kumsahau kumpelekea riziki yake. Itakuwaje kwetu sisi binadamu ambao tuambiwa sisi ndio viumbe bora? Itakuwaje kwetu sisi? Vipi sisi eti Mwenyezi Mungu ataweza kutusahau katika kutupatia riziki zetu? Haiwezi kuingia akilini. Kwa hivyo kila mtu yafaa fahamu kuwa riziki zina makadirio. Kwa sababu kama vile sisi ambavyo hatutoshani wala hatulingani, binadamu tuko tofauti. Riziki zina makadirio. Kuna huyu atapewa izidi, kuna huyu atapewa lakini we imebanika. Lakini kikubwa ni kumtambua Mwenyezi Mungu na kujua kama Mwenyezi Mungu hafanyi kitu isipokuwa kwa uadilifu wake. Kulingana na hii twaona kama hakuna haja mtu akimbilie riziki. Uache familia yako, mfano mwanamume uache familia yako, ama mwanamke uache familia yako, uache majukumu ya kulea watoto vizuri, kisa na maana wakimbilia riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia. Ndiyo, kutafuta riziki ni wajibu, ni lazima ili watu waendelee kuishi, ni lazima kutia jitihada. Ingawa japo mtu akikaa atakuja kupata, lakini haimaanishi kukaa, kwa sababu dini haitufundishi kukaa na kungojea. Yatufundisha kushughulika, especially kwa mwanamume, kwa sababu yeye ndiye mlezi wa familia, yeye ndo mtafutaji katika familia. Kwa hivyo yeye anapokwenda mbio mwanamume katika kutafuta riski yake, ajue kuwa lazima aweze kubalance ule muda wake, aweze kupanga muda wake. Sio yatoka nyumbani saa 11 kwa ajili ya kutafuta, mchana wote yutumia kwa ajili ya kutafuta, saa 11 ya jioni yamkuta bado yatafuta, mpaka saa 5 za usiku yeye yatafuta ndio yarudi zake nyumbani. Kuna katika siku kuna masaa ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, kuna masaa ambayo ni ya kutafuta, na vile vile kuna masaa ambayo ni ya familia. Hasa ikiwa mwanamume atatumia masaa yote katika kutafuta, ni wakati gani ataketi azungumze na familia yake? Ama ni wakati gani ataketi azungumze baina yake yeye na Mola wake? Lazima kila kitu kiende kwa makadirio. Wakati wa kutafuta riziki atafute, wakati wa kukaa na kuzungumza na Mwenyezi Mungu, yani wakati kama wa swala, akae amakinike aswali, na vile vile atenge muda kwa ajili ya familia yake, kwa sababu ni muhimu mwanamume alete kitu kwa familia yake, lakini pia ni muhimu zaidi yeye kuwepo kwa ajili ya familia yake, yeye kuweza kuzungumza na kubadilishana mawazo na familia yake. Amesema pia Mtume, msijishughulishe kutafuta kupita kiasi cha kusahau majukumu yenu katika kutafuta kile ambacho mumeshahakikishiwa kukipata. Yaani tusiende mbio katika kutafuta kitu ambacho Mwenyezi Mungu ashatuwekea guarantee kuwa kitu hicho tutakipata. Kwani kwa hakika hamutakosa mlichoandikiwa na wala hamutapata kile ambacho hamukuandikiwa. Mbio zetu na jitihada zetu hazitaongeza riski zaidi ya ile Mwenyezi Mungu aliyotuandikia. Vile vile mbio zetu na jitihada zetu hazitapunguza riski ama kutokwenda mbio kwetu hakutapunguza riski zile ambazo Mwenyezi Mungu tayari alikuwa ashatuandikia. Kwa hivyo kila kitu tukipange kulingana na muda wake na mahitaji yake. Hii pia inatufundisha kuwa hatupaswi kuwa na tamaa. Tamaa kwa mwanadamu ambaye yuko hai yatakikana iwe kwa kiasi kile cha kumweka hai, lakini si tamaa ya kuzidi kiasi cha kuweza kusahau majukumu mengine, kusahau familia, kusahau kila kitu ili tu yataka kujiongezea katika riski yake, kitu ambacho Mwenyezi Mungu ashakipanga toka kitambo.
Pia Mtume amesema kama mtu angeamua kuikimbia riski yake kama anavyokimbia kifo. Pia Mtume amesema kama mtu angeamua kuikimbia riski yake kama anavyokimbia kifo, basi kwa hakika hiyo riski ingemfikia kama vile ambavyo kifo chamfikia. Yaani yamaanisha riski hata ukaikimbia itakufikia, madamu umeandikiwa wewe itakufikia. Hata ukaikimbilia ikiwa hujaandikiwa wewe hautaipata. Kama kifo twakikimbia kila siku, mtu yajaribu yajaribu, yani ingekuwa na uwezekano mtu akajua hichi ndio kifo, basi wacha nikikimbie, tungekimbia, lakini mwisho wa siku lazima kingeweza kutufikia, kwa sababu tunaambiwa kullu nafsin dha'iqatul maut. Hata tungekimbia vipi lazima kingetufikia. Na riski nao ni vile vile humfikia mtu hata kisema yeye hashughuliki, amekaa nyumbani, lakini ambao ni riski yake itamfuata pale pale nyumbani. Pia Mtume amesema kama mwenye wasiwasi na riski yake azidishe istighfar. Mtu ambaye ana wasiwasi, ya Rabbi, nitakula nini mimi? Ya Rabbi, walangu nitawapa nini? Nitafanya nini mimi sina kitu? Ya Rabbi, yani wahangaika na papatiko, azidishe istighfar, manake ni kama atakuwa amepita mipaka ya Mwenyezi Mungu. Ni kama ameamini Mwenyezi Mungu hawezi ama anaweza akamsahau katika kumpatia riski yake. Kwa hivyo atakuwa amefanya dhambi kwa kufikiria hivyo. Kwa hivyo atakikana afanye istighfar. Tumeambiwa tuishi kama ndege na matumaini ama kutawakal kwa Mwenyezi Mungu kikamilifu. Ndege anatoka nyumbani kwake kwenye kiota chake asubuhi akiwa hajui atapata mlo wapi, lakini hurudi jioni akiwa ameshiba bila wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoka na matumaini kamilifu ya kuwa atapata riziki yake ya siku hiyo. Kwa hivyo na sisi ni muhimu kama tutamtegemea Mwenyezi Mungu kutafuta, ndio tutafute, lakini katika utafutaji wetu tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu, tujue kama Mwenyezi Mungu madamu tuko hai atatupatia kile ambacho ni chetu, na vile vile hatutapata zaidi ya kile kiwango ambacho yeye ametukadiria. Kuna baadhi ya mambo ambayo mtu anaweza kufanya kwa ajili ya kuongeza riski, na la kwanza kabisa ni kubakia katika hali ya utwahara, kuwa katika hali ya usafi ambalo laongeza riski. Vile vile kutoa sadaka. Sadaka yaongeza riski. Mara nyingi sisi tunaona kama mtu akitoa sadaka basi kuna kitu yapunguza katika mali yake, lakini ni kinyume na hivyo. Kila unapotoa, ukitoa kichache Mwenyezi Mungu kubariki zaidi ya kile ambacho umekitoa. Kusaidia ndugu na jamaa wa damu, familia, kusaidia familia ambao wana shida ni jambo ambalo huwa pia linaongeza riski ya mtu. Kuwa na nia safi katika matendo ama katika kuwadhania watu, nia yako iwe safi na riski itakuwa ni yenye kuongezeka inshallah. Kuwaombea ndugu katika Uislamu, ukiomba dua zako wakumbuka ndugu zako Waislamu waombea, ni jambo ambalo pia huwa linaongeza riski. Kutoa zaka na vile vile kuwa na huduma kwa watu wa damu. Mtu wako wa damu ana shida fulani ukamhudumia, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukupanulia riski inshallah. Pia vile vile kuna mambo ambayo yanavunja riski zetu. Ile ambayo tumeandikiwa, tumekadiriwa kiasi kile iko, lakini kuna ile ya kuongezeka na kuna ile ya kupungua kulingana na matendo. Na mojawapo ni kumnyima mtu haki yake. Haki ya mtu nayo na hutaki kuitoa, basi Mwenyezi Mungu anakupunguzia riski. Na riski nimesema ziko za aina nyingi. Inaweza kuwa ni riski ya umri, umri wako ukapungua kwa sababu wewe umemkosesha mtu haki yake. Vile vile kufanya dhambi. Dhambi inafanya riski yetu pengine ya umri ama riski ya aina nyingine kupungua. Kupata mali kwa njia za haramu, umeiba, umenyang'anya, umefanya mambo ambayo hayastahili, umedanganya, ukapata ile mali, basi ni jambo ambalo la punguza riski zetu. Sisi tunaona tukifanya hivyo riski ongezeka, lakini kumbe huwa inapungua. Na kulala wakati wa alfajiri mpaka jua kuchomoza. Kulala muda huo ni jambo ambalo lapunguza riski zetu, kwa sababu tuambiwa kama wakati wa Nabii Musa muda huo ndo ulikuwa ni wakati wa watu kuteremshiwa manna na salwa kutoka mbinguni. Sasa alikuwa akilala muda ule alikuwa yuakosa, kwa sababu chakula kile kilikuwa chateremka kutoka mbinguni fresh, watu watoke na mabakuli yao wachukue, alafu jua likitoka kile chakula Chayayuka, kilikuwa chayayuka, chapotea. Sasa mtu ambaye alikuwa yuwalala kwa kipindi kile mpaka jua likitoka chakula chayayuka, chapotea na yuwakosa riski yake. Sasa tunaambiwa kulala baina ya alfajiri na jua kuchomoza pia kunapunguza riski ya mtu. Tunaambiwa na kwenye hadithi kuwa kutafuta riski ya halali ni sawa na mtu anayepigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Angalia ile thawabu ambayo mtu yapata kwa ajili ya kujitafutia ile riski yake ya halali, ni sawa sana kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa kwanza kujinasihi mimi mwenyewe na wanasihi wenzangu kuwa tujaribuni kadri ya uwezo wetu kutafuta riski zilizo za halali, kutia matumboni mwetu riski zile ambazo ni za halali, ili tusije kujitatiza sisi na kutatiza watoto wetu. Insha Allah tumwombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kutafuta riski za halali na kuweza kuwasaidia wenzetu wanapokuwa na shida ya riski na mengineyo. Na insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu na swala zetu na sadaka zetu, na atuongoze insha Allah katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi ukiisha tuwe ni watu bora kuliko vile ambavyo tumeuanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.